Na ninataka kuenda kwa point direct. Na hii nataka kuambia ndugu yangu Babu. Kuna kitu ulifanya na mimi ijanifurahisha. Ijanifurahisha. Hii bunge ni kubwa. Na wewe ni member ya parliament kutoka kwa Embakasi East. Ukitoa watu wetu hapa na waende mahali popote, make sure hao watu wameongea. Speaker, sasa hakuna mtu anaweza nyang'anya Babu mic kwa mdomo yake. Unasikia hiyo kitu iliniingilia vibaya sana. Hakuna mtu anaweza nyang'anya Babu mic kwa mdomo yake. Therefore, kama Babu alikuwa na nafasi kule Busia, angepea mandugu zangu at least waseme 1 point 1 point. Hao watu pia ni mavijana wenzetu. Wakiinuka tutafurahia. Unasikia? Tunataka kuwaona pale mbele. Unaona? Songa Kimai akishika microphone aseme jambo, mtu atasema ule ni Songa. Si eti Songa Songa piga mkono kwani tulienda kuuza chapati. Unasikia? Unasikia? Hatukuenda kuuza chapati huko. Walikuwa wameenda huko kutu represent. They must talk or else tutaambia wanabunge, tutaambia maviongozi kama mta recognize bunge la Mwananchi Jacaranda, hakuna siasa mtafanya hii Nairobi. We are the majority and majority have their ways. Minority have their ways. Their says. Allah. Ya pili, Nuru ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu mkubwa. Wewe pia lazima nikuambie. Nuru Okanga ushauza jina yako ya kutosha. Nuru akienda Uganda anajulikana. Akienda Tanzania anajulikana. Akienda Kongo, juu yeye ni Mkongo anajulikana. Therefore, Nuru Okanga, kwa hiyo nafasi yako ulipewa, ungesema wacha wakina Songa Songa ongee, mimi nisiongee juu Nuru Okanga anajulikana. Hapo ulikosea kidogo ndugu yangu, lakini najua kunyoa ndio kunyoa ndio akili nini. So naenda kwa mada. So naenda kwa mada. Wewe nakupenda Nuru Okanga, wewe ni ndugu yangu mkubwa. Naenda kwa mada. Speaker, kitu yenye nataka kusema ni ya kwamba Mr. Speaker, sisi kama mavijana tushikaneni. Tushikaneni kwa sababu kuna wale wanaenda kusimama, kuna wale hawana ambition na ambition. Kama ndugu yetu Nuru Okanga ametoka anaenda kusimama Orera Ward, tumsupport. Akipata at least watu watano kwa hii bunge watapata kazi. Unasikia? Speaker, wewe Speaker unaenda kusimama kule Seme. Ukienda kusimama Seme, sisi kama wanabunge tutakusupport. Tutakupatia fare juu ya wewe, fare yako ni mingi juu ya kilo. Tutakupatia fare to make sure umepata kura kule. So Mr. Speaker, unajua Asorieti Bim, Speaker, unajua mimi Mr. Speaker, napendanga kuona mtu akiinuka Mr. Speaker. Therefore mtu akiinuka, mimi kama Oria naamini pia mimi siku moja nitainuka. Mimi bado sijajulikana. Songa Songa hujajulikana. Mjukuu hujajulikana. Bwana, mimi kujulikana ndio upewe podium, uongee, uone mahali ukuwe recognize. We have long way to go kwa hii bunge. Bado. So ndio maana tunataka tujitume kabisa. Speaker, tujitume. Au watu watupendi. Unasikia? Juu Babu pia naona akikupea uende mbele yake sana utakuja kumpiga one day. Sifuna pia anaona the same. Mimi nimewahi kaa na Sifuna hivi na hivi kwa ofisi yake. Amewahi saidia nani? Amewahi saidia nani? Anatupea chai na anatuambia ati assembly imeanza. Na mimi pia Speaker, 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 kuna vitu by the way hao watu wanatufanyanga madharau, lakini one day hiyo madharau yenu tutakuja kushikana one day. Unakaa na mtu then anakuambia ati time assembly inaanza. Sasa hiyo umekunywa chai, chai moto. Hiyo chai pia kuna escort. Sifuna, nataka kuambia Edwin Sifuna. Nataka kuambia Edwin Sifuna. Kwa watu wenye wajawahi meet Edwin Sifuna kwa hii bunge. Mimi sina chuki na yeye. Sina ubaya na yeye. Yeye is a youthful leader kama mimi, ni youth lakini yeye ni mkubwa. Edwin Sifuna, wacha uchoyo, wacha kubrag, wacha madharau. Edwin Sifuna nawaambia for free, ni mtu anaweza pita hapa nadhani hajawaona na amewaona. Wewe utaacha madharau bwana. Kwa sababu pia mimi nakuja kukuwa senator. Na nikikuwa senator tutapambana hapo ndani. Unasikia? Madharau ndio muachane nayo.
Edwin Sifuna kuna madharau kabisa, madharau. Unasikia? We. Mwambie hii bunge iko na decorum.
Sipige firimbi. Kipiga firimbi unajua ataenda bila.
So speaker, huyo mwenye ameongea mimi siwezi mjibu kwa sababu nimeangalia sura yake, ako na stress mingi na pia sio member hapa. So speaker, wakati tunaambia hao wanasiasa ukweli, tafadhali nyamaza, ambiwe ukweli. Mimi nimeinteract, nimemeet, nimekuwa nikiongea naye namjua. Unasikia? So tukiongea about hao watu, wacha tuwaambie ukweli, waseme kweli bunge la mwananchi Jacaranda washanigundua, wacha nibadilishe tabia. Ukimdefend hapo unadhani tunamfurahisha, kuna kitu unamfurahisha. Speaker, wacha nimalizie juu naenda Amerika saa hii. Nataka kusema hivi. Watu wa ODM, hii ni kitu nataka kuambia free without any fear of contradiction. Sisi ni watu wa, mimi ni mtu wa Siaya County. Hatutachagua party this time round. Tutachagua mtu individual. Kwa sababu sasa mnapigania party mkidhani wananchi watafocus sana kwa party. We will not tolerate those nonsense. Hatutaangalia party. So mpigane party baki hapo blank. Mumenona sana hapo. Watu wanateseka hapa nje. Speaker, karibia karibu. Watu wanateseka hapo nje. Unaona? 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 Mimi by the way, mimi napenda venye wakina babu wanajituma kama mavijana. Lakini washikilie mavijana. Babu amesema vizuri na hii point ilikuwa taken, Mr. Speaker. Wakina Mbadi, Speaker. Mbadi sasa ni CS wa nini, wa finance. Aya, Opiyo Wandayi ni CS wa energy. Wakina Joho, hakuna kitu wamewatusaidia nayo. Unasikia? Hakuna kitu wametusaidia nayo. Mbadi wewe umetusaidia na nini kama Wajaluo? Hakuna. Opiyo Wandayi umetusaidia nini? Hakuna. Kazi yenu ni kutuambia tuko broad base. My friend, sisi hapa nje hatukuli broad base. Tuko na mastress zetu zinatusumbua sana. Kama muwezi leta pesa kwa ground, kama muwezi empower my youth, my friend, mtakimbia hii Nairobi. Mtakimbia hii Nairobi. We are tired with you people. Kila time baba alituacha, baba alikuwa baba yako. Kila mtu ako na baba yake. Mimi niko na baba yangu ako kule Siaya County. So msituambie baba alituacha broad base and you are doing nothing to the people. You are doing nothing to the people who elected you. You are doing nothing to the people who made you to be CS and PS. Nonsense, radical, conical, ridiculous. Na lazima waambiwe, Mr. Speaker. Speaker, nikimalizia. Speaker, wewe umenona unasikia vizuri. Lakini nataka kuambia President William Samoei Ruto, kama hujacheza vizuri na economy ya Kenya, wewe utaenda nyumbani. Mavijana wanaumia sana. Mayouth wanaumia sana. Watu wako jobless. Unaona? Watu wako jobless wanaumia. Wewe kazi yako ni kukopa pesa. Kazi yako ni kutenga. Kazi yako ni kudanganya. Ruto utaenda one term kama hujajipanga. Kalonzo, wewe pia huwezi kuwa president. Huwezi kuwa president. President unakuwa wapi? Mtu mchoyo ameshinda tu Matu na Karen. Karen inapigaga kura.
Sawa, thank you.
Next time Kalonzo, kama huwezi panga mavijana unaenda nyumbani. Gachagua utazidi kupigwa tear gas. Juu huja recognize bunge la mwananchi Jacaranda. Leta 10 million tuone venye tunapanga kazi. Asante sana.